Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes bwana, kuna ishu kubwa ambayo imeweza kutokea hapa, especially inayomuhusu Marioo pamoja na familia yake. Familia yake hapa tunaizungumzia pamoja na mama mkwe wake ambaye ni Kajala pamoja na mke wake ambaye ni Paula. Ingawa sio rasmi sana kwa sababu bado hawajafunga ndoa yoyote. Na sasa jambo linalotushtusha ni ile kauli baada ya Marioo kuweza kuulizwa ni kitu gani anachokipenda hasa kwa mke wake Paula, especially kwenye chakula. Aliulizwa chakula gani unachokipenda ambacho mke wako anapenda kukupikia. Kilichoshtusha waandishi wa habari ni pale Marioo alichokuja kusema kwamba yeye bwana anapenda chakula aina ya ndizi na chakula hichi huwa anapenda kupika ni Kajala. Kajala ambaye ni mama wa mtoto wa Paula. Akasema kwamba chakula hichi Kajala huwa anakipika vizuri sana na anakipenda kweli kweli. Kiukweli amesema anamshukuru sana Kajala kwa kuweza kuwa anampikia chakula hichi mara mara tu anapokuwa anapohitaji. Sasa waandishi wakawa wanamuuliza kwa nini Paula ashindwe kupikia hicho chakula unachokipenda, ama Paula ni kitu gani kinachofanyika hajui kupika? Marioo yeye alichokijibu alisema kwamba Paula huwa hapiki. Paula huwa hapiki, lakini hakutaka kufunguka na kuweka wazi kama labda hajui kupika, ila akasema Paula huwa hapiki akiwepo nyumbani, isipokuwa ni mama yake ambaye ni Kajala ndo huwa anapika mara kwa mara anapokuwepo nyumbani. Wakati mwingine wanakuwa katika shows na vitu vingine, kwa huwa anakula kwenye mahotels na vitu vingine, lakini unapokuwepo nyumbani, kwa sababu na mama yake Kajala, mama yake Paula naye anakuwepo, kwa hiyo mamake ndo huwa anaingia jikoni, lakini si kwa Paula. Sasa jinsi inavyoonekana ni kwamba Paula hajui kupika kwa sababu the way anavyoonekana ni mtoto fulani hivi alielelewa lazy lazy, na alafu unajua ukishakuwa na maisha ya ustaa tangu mdogo, hujajua kuhangaika na vitu kama hivi, kwa hiyo inakufanya mtu unakuwa unabweteka, umeona? Sasa kwa Paula ndio maisha anayoishi kinomanoma, ambayo amekuwa ni maisha tu ya kula bata, starehe na pesa, kwa sababu yuko kwa Marioo na Marioo mkwanja uko vizuri, basi kwa hiyo anaishi kwa kupitia mgongo huo. Lakini unaambiwa chakula nyumbani anayepika pale bwana ni Kajala ambaye ni mama mkwe. Sasa hii tujajua kwa Marioo anaichukuliaje. Pengine anaweza akavumilia kwa sasa, lakini kwa baadaye inaweza kumletea shida kidogo Paula, kwa sababu siku zote mwanaume huwa anapenda anapokuwepo nyumbani mke wake ama mwanamke wake ndo awe anampikia, lakini sasa inapotokea tena mama mkwe au Kajala tena ndo anaanza kumpikia Marioo, inaleta shida nyingine. Alafu ukiachilia mbali hivyo bwana, Kajala sio mtu mzima kihivyo sana, kwa hiyo inaweza ikaleta shida tena baadaye hapo kwenye masuala ya mahusiano. Mambo tunajua tunavyojua mwanaume na mambo ya kibongobongo hivi, au sio? Yeah, lakini wacha tuachie wenyewe tuone watakapofikia ni wapi. Ila Marioo bwana amefunguka, anapenda chakula aina ya ndizi na huwa anapika sana mama mkwe wake Kajala.